Naam, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa klipu zangu na mpenzi wa channel ya Tiba Facts Online TV. Leo tena ni siku nyingine tumekutana darasani katika channel yako pendwa ya Tiba Facts Online TV. Lengo la chaneli hii ni kukufundisha na kukuelekeza neema mbalimbali zinazopatikana kupitia mitishamba na matunda, kwamba ni namna gani unaweza ukaitumia neema hiyo ambayo Mwenyezi Mungu ameijalia kuweka katika hiyo miti. Basi sisi kazi yetu ni kukuelekeza na kukufundisha kwamba huu mti ukiutumia hivi hivi hivi, basi utakupatishia hichi hichi hichi, utatibu maradhi haya ya kibiolojia, utatibu maradhi haya tokanayo na uchawi, na utatibu maradhi haya tokanayo na majini. Vile vile huo huo mti utakuelekeza namna gani unaweza ukaondosha shida mbalimbali za kimaisha, kwa mfano masuala ya mivuto za biashara, mivuto mbalimbali ya kifedha, kurudishwa kazini au kupata chochote unachokiona wewe hakiwezekani, lakini kupitia neema za Mwenyezi Mungu alizojalia kwenye miti tunaweza tukakuelekeza. Lakini kazi nyingine ya chaneli hii ni kukuelekeza wewe jinsi gani unaweza ukanufaika na kitabu kitukufu cha Qur'ani ambacho ndani yake mna neema kubwa na miujiza mikubwa sana. Kwa hiyo sisi tunakuelekeza na kukufundisha kwamba ni jinsi gani unaweza ukaitumia neema iliyomo ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani katika kutatua shida na maradhi mbalimbali. Maradhi ya kibiolojia, maradhi ya kijini, maradhi ya kichawi na shida zingine. Kwa hiyo sehemu kubwa ya chaneli hii ni kukuelekeza mambo hayo ili na wewe upate faida ya kunufaika na neema hizi tunazoishi nazo, lakini wengi wetu tunakuwa hatufahamu matumizi yake. Inshallah, kama wewe ni mgeni na kukumbusha tu usubscribe katika hayo maandishi yanaonekana mkono wa kulia katika video hii ili uwe mwanafamilia katika chaneli hii. Ukisha subscribe na kubonyeza hiyo alama ya kengele itakayotokea hapo na kuruhusu taarifa zote zikufikie, basi tayari utakuwa umeshajiunga kuwa mwanafamilia. Kwa wewe unakuwa mtu muhimu sana na mtu ambaye kila unapotoa somo jipya lazima tukupatie taarifa kwamba tumesoma kuna somo fulani katika chaneli hii, kwa unakuwa ni vyepesi kuifuatilia somo hilo. Inshallah leo bwana tutakuja kuangalia mti rafiki sana na binadamu. Mara nyingi tumekuwa tukiangalia miti mbalimbali, mingi inakuwa inapatikana porini. Tumeangalia mti kama vile msikisike, rufyambo, mti wa mchekana mbingu au mvumanyuki au mvunja jabari, mti wa mtulatula. Tumeangalia miti kadha wa kadha, lakini hiyo mingine inakuwa iko mbali kidogo na jamii. Lakini leo bwana tutakuja kuangalia mti ambao tunaishi nao nyumbani, tunatumia matunda yake. Lakini mti huu bwana wewe una mambo makubwa sana ambayo ukija ukafahamishwa au ukayafahamu, basi unakuwa umejisaidia wewe mwenyewe ukiwa hapo hapo nyumbani. Mti wenyewe ni mti wa mpapai kama unavyoonekana katika hiyo picha. Mti wa mpapai una faida nyingi sana katika ulimwengu wa tiba. Na mipapai ipo aina mbili. Kuna mipapai dume kama unavyoonekana katika hii picha. Huu ndo mpapai dume, lakini baada ya picha hii kuna mpapai jike, utauona baada ya picha hii kuondoka. Sasa hizi miti miwili zote zina faida. Hususan mfano mpapai dume ni mti ambao wanautumia sana washirikina katika kuwasababishia maradhi wanadamu. Kwa mfano kuwafunga wanawake vizazi, kuwafanya wanaume wakose kuweza kuwa na zile hisia za kiume. Yaani kama anataka kukuloga wewe hanisi, atatumia mti wa mpapai dume tu, rahisi sana kwake mshirikina. Akitaka kumfunga mwanamke kizazi, basi anatumia tu mpapai dume. Kwa mpapai dume ni miongoni mwa mipapai ambayo inatumika sana kuwafanyia madhara hawa wanadamu kutokana na washirikina hao. Lakini leo tutakwenda kukufundisha namna gani unaweza ukajisaidia kupitia mpapai dume na mpapai jike katika kutibu maradhi mbalimbali, ikiwemo Kutibu maradhi ya pumu. Pumu tunafahamu, pumu ni ugonjwa ule wa kikohoo, lakini kikohoo kifua kinakuwa kinabana. Sasa pumu tunayotaka tuifundishe leo, nataka nikuelekeze pumu iliyo sugu, yaani umetumia dawa nyingi ukawa hupati matokeo. Pumu kila ukitumia dawa inatulia, baadaye inarudi. Nitakufundisha kupitia mti huu wa mpapai ili ni jinsi gani unaweza kujisaidia ugonjwa huu usiweze kurudi tena katika maisha yako. Pia tutajifundisha kuna maradhi kama vile kutibu tatizo la kupata choo kwa shida. Kwa mfano wale wenye shida ya vidonda vya tumbo, hii issue ya choo kuwa inapatikana kwa shida huwa ni tatizo ambalo linawakumba sana. Sasa leo tutaenda kuangalia changamoto hii unawezaje kuitatua kupitia mti wa mpapai. Lakini vile vile tutaenda kuangalia tatizo la kukojoa kitandani. Hii ni kwa watoto na kwa wakubwa. Kuna wakubwa kabisa unakuta mtu ashafikisha umri wa miaka 15, 20, mwingine kashaolewa na kuolewa au kaoa, lakini anakojoa kitandani. Sasa tufanyeje au unatumiaje huu mti wa mpapai kwa ajili ya kumsaidia mtu anayekojoa kitandani bila kukusudia? Yaani akilala asubuhi tu anaamka anajikuta ameshakojoa kitandani. Pia tutaenda kuangalia tatizo la malaria. Malaria hii tunayokwenda hospitali tunapewa dawa, tunapona, lakini kumbe mti wa mpapai una uwezo wa kutumia ukiwa hapo nyumbani ukatibu malaria. Maadamu tu umeshajua hii ni malaria na dalili zake nimeshazifahamu, hii ni malaria. Maana mwezi ule niliuguaga dalili zikaja hivi nikaenda kupima ni malaria, basi unaweza ukatumia tu dawa hii ikakusaidia, au ukaenda kucheki vipimo ukithibitisha ni malaria, unakuja kutumia dawa ya mitishamba na Mungu anakusaidia. Pia tunaenda kuangalia tatizo la ngiri, ile mishipa ya kiume inayouma zaidi hususani kwa wanaume. Unakuta tumbo inauma sana chini ya kitovu mkono wa kulia. Muda mwingine inakufanya mpaka unashindwa hata kusimama wima, unakuta ni mtu umejinamia tu. Basi tatizo hili tutakwenda kuliangalia tunawezaje kujisaidia kupitia mti wa mpapai. Lakini vile vile tunaweza kujisaidiaje kutibu tatizo la minyoo na maradhi mengine mengi tutakwenda kuyaangalia huko mbele inshallah. Sasa hebu twende tukaangalie tatizo moja moja tunawezaje kulitatua kupitia mti wa mpapai. Kama nilivyosema, mti wa mpapai zipo za aina mbili, lakini zote zina kazi yake na zote zina umuhimu wake. Sasa huu mti wa mpapai ni miongoni mwa miti yenye faida nyingi sana katika ulimwengu wa tiba. Na mpapai kama nilivyosema hapo awali umegawanyika matabaka mawili. Kuna mipapai dume na mipapai jike. Mipapai dume ni ile inayotoaga maua ila haitoi matunda, na unakuta maua yake yanakuwa na vikonyo virefu, lakini mpapai jike vikonyo vyake vifupi na unatoa yale matunda ambayo tunakula sisi kama papai. Sasa mpapai una faida nyingi katika ulimwengu wa tiba. Miongoni mwake ni pamoja na kutibu tatizo la pumu sugu. Yaani pumu ya ipo ya kawaida, afu ipo ile pumu sugu. Umetumia dawa, umetumia dawa, umetumia dawa, umetumia dawa, umetumia dawa. Kila dawa unayotumia pumu inarudi. Kila dawa unayotumia pumu inarudi. Basi ndio tunataka hii kujisaidia kupitia mti wa mpapai. Unafanyeje? Sasa iwapo kama mtu anasumbuliwa na tatizo la pumu sugu, ametumia dawa mbalimbali lakini hajapata mafanikio, basi utachukua ufuta, zile mbegu zake. Huu ufuta tu unaolimwa, alafu unachukuliwa unakwenda kukamuliwa mafuta yanaitwa mafuta ya ufuta, ndo namaanisha. Utachukua ule ufuta utausafisha vizuri, yani kupepeta pepeta ili kuondosha vumbi na takataka zingine kama majani. Kisha utachimba na mizizi za mpapai dume. Hapo unielewe vizuri, mzizi au mizizi za mpapai dume, sio jike. Watu waelewe vizuri, sio jike. Ule mpapai ambao huoga hutoi mapapai, ule ndo namaanisha hapa. Basi ule mpapai dume basi na wenyewe utasafisha vizuri utasafisha hizo mizizi vizuri katika maji, kisha utatia ndani ya sufuria la maji. Utatia maji ndani yake, utaweka ile mizizi iliyosafishwa, utaweka na nini na mbegu za ufuta, vyote pamoja. Kisha utaweka kiasi cha ufuta wenyewe, utaweka kiasi cha robo kikombe, yani kikombe cha chai. Alafu maji yawe lita 3. Utaweka maji yenye ujazo wa kiasi cha lita 3.
Sasa utachemsha hayo maji yachemke vizuri, angalau nusu lita, au unaweza ukaweka lita 3.5 ukachemsha baki lita 3, au ukaweka lita 3 na robo, kwa ukaacha ile robo ikauke afu yabaki lita 3 kamili. Yakisha chemka vizuri sasa yale maji, utaipua vizuri, utayapoza, kisha utayachuja. Utayachuja. Baada ya kuyachuja, basi utatumia maji hayo kwa kunywa. Unatumia kwa kunywa hayo maji kikombe kimoja kutwa mara tatu mpaka maji yote yatakapokwisha. Kwa hiyo utakapoyapoza yale maji, utaweka labda kwenye machupa yako yale ya maji poa tunayoyafahamu yale ya lita moja moja na nusu. Kwa hiyo utakuwa umeeneza lita 3. Baada ya hapo ndio utakapotumia hayo maji kwa kunywa kutwa mara tatu mpaka yale machupa yote mawili yaishe. Sasa kuna wale wanakuwa hawana uwezo wa kuyaweka hayo maji muda mrefu mpaka yasiharibike. Kwa hiyo wewe sasa utakadiria ufuta, utaweka kiasi, utaweka mizizi, utachemsha maji labda kunywa siku mbili, leo na kesho. Ukimaanisha kesho kutwa itakapofika itakuwa imechacha, basi utakunywa leo na kesho, baadaye utatengeneza tena mengine. Ila cha msingi utengeneze dawa yenye maji yenye itakuwa na ujazo wa lita 3 ndio utakayotumia wewe. Ila kwa yule ambaye ana nafasi ya maisha, ana friji yake, basi anaweza akatengeneza hii dawa kwa muda mmoja, alafu akawa anahifadhi katika friji yake kwa ajili ya kuogopa isiharibike mapema. Kwa hii ukitumia hizi chupa mbili, yani lita 3 hizi, zinapokwisha na hii pumu imekwisha. Ni dawa nzuri sana. Mimi nimewaelekeza wengi na wameweza kufanikiwa na matokeo wamepata. Kwa hiyo na wewe nimeamua nikuelekeze na wewe pia ufanikiwe ili ujiondoshe tatizo hilo la pumu sugu. Lakini dawa hii ina sharti moja tu. Dawa hii hatakiwi kutumia mama mjamzito au mwenye tatizo la pressure ya kushuka, yani ile low blood pressure. Hawa watu kama wanaumwa ugonjwa huu, basi hawatakiwi kutumia dawa hii kwa vyovyote vile, kwa sababu dawa hii ina uwezo wa kuwaharibia baadhi ya mifumo katika miili yao. Kwa mfano, mama mjamzito inaweza ikasababisha ujauzito ukatoka, na mtu mwenye low blood pressure ikasababisha akapoteza maisha, kwa sababu hii ina asili ya kushusha vitu vilivyopanda. Pumu imefumuka iko juu, inashushwa. Labda pressure ya kupanda, mwenye pressure ya kupanda anatumia, kwa sababu pressure ya kupanda itashuka. High blood, high sugar, sijui sukari imepanda, yeye anaweza akatumia. Na tutaenda kuelekezana namna gani unaweza ukatibu kisukari kupitia mti huu. Kwa hivyo ndivyo unavyoweza kutumia mti huu wa mpapai ukichanganya na ufuta kutibu pumu iliyo sugu. Lakini shida nyingine inayoweza kutatuliwa na mmea huu wa mpapai ni kumfungua mwanamke aliyefungwa kichawi asipate kizazi. Kuna wakati washirikina wanawafunga wanawake wasipate vizazi, na wanapenda kutumia mti huu huu kumfunga mwanamke, hususan mti wa mpapai dume. Wanatengeneza mambo yao pale, wanamfunga. Sasa huu mti una uwezo wa kumfanya mwanamke kile kizazi chake kikafanyaje, kikafunguliwa. Cha kufanya sasa, utachukua maua yale ya mpapai dume yale. Kuna yale maua yanatoka ili baadaye vitoke vipapai, na vinatoka vipapai vidogo ila huwa vinachelewa. Kwa hiyo kabla vijatoka vipapai vidogo, utachukua yale maua ya mpapai dume vitawi 7. Na uzuri vitawi vyake vinakuwa virefu virefu. Kwa hiyo utakata kitawi cha kwanza, cha pili mpaka cha 7. Kisha utachimba na mzizi wa mpapai dume huo huo mpapai dume, nao utaukata vipande 7. Kisha utatia katika sufuria la maji. Kisha utachanganya na chumvi ya mawe kidogo. Utachemsha kwa pamoja katika jiko lako la moto vizuri. Ikishachemka vizuri utaipoza. Kisha baada ya kupoa utaisomea dua za kubatilisha uchawi, aya za kubatilisha uchawi. Sasa kama wewe hauzifahamu, basi mimi nitakuelekeza hapa, na kama unazifahamu basi utaenda kuzifanya, na kama wewe ni Mkristo labda haufahamu Hizi aya itakuwaje? Sasa hapa itabidi utengeneze dawa yako afu uende ukaongee na shehe akusomee hizi aya nazokwenda kukutajia hapa ndani ya hiyo dawa, ili kwenda kuvunja nguvu za vifungo vile vya kishirikina. Sura ya kwanza au aya ya kwanza inapatikana katika Suratu Alafa aya ya 117 mpaka aya ya 122. Kipande hicho utakisoma mara 7 katika maji hayo. Afu ukimaliza utapuliza mara moja. Aya pili ni aya ya 81 mpaka ya 82 ya Suratu Yunus. Kipande hichi nacho utakisoma mara 7. Aya ya tatu ni Suratu Twaha. Suratu Twaha aya 69 na chenyewe hichi kipande utakisoma mara 7. Aya ya nne ni aya Suratu Bakara aya 255, ile inaitwa Ayat Kursi. Ile Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, mpaka mwisho. Hii nayo utaisoma mara 7 katika hayo maji. Kisha utasoma Suratu Nasi aya zote, utasoma mara 7, Suratu Falaki mara 7 na Suratu Ikhlas mara 7. Zote utasoma aya zote. Baada ya kisomo cha dua, basi dawa yako itakuwa tayari sasa kwa kutumika. Basi atatumia huyo mgonjwa kiasi cha kikombe kimoja cha chai kutwa mara 2. Atatumia dawa hiyo kwa muda wa siku 7. Inshallah uzazi utafunguka. Yaani hii ni kama vile unakuta umekwenda kwa wataalamu wamekuchunguza, labda wakasema bwana mbona umeshafungua kizazi, au unaziona kabisa dalili. Ukienda hospitali unaambiwa bwana mbona mirija yako uzazi iko vizuri, mji wa mimba uko vizuri, huna matatizo labda ya hormone balance, mwezi unakwenda vizuri, damu inatoka vizuri, sio nyingi wala sio chache. Yaani kumbe umeshafungwa. Kwa hiyo vile vifungo sasa ndio unaweza kutumia dawa hii. Lakini kama kutakuwa na shida kwenye mirija ya uzazi, basi ni vizuri kwanza ukatumie dawa za kufungua mirija ya uzazi, na nimeshazielekeza kupitia miti tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza kutumia njia hii kutibu tatizo la kumfungua mwanamke aliyefungwa kichawi asipate kizazi. Shida nyingine inaweza kutatulika kupitia mti wa mpapai ni kutibu tatizo la presha inayotokana na uchawi. Yaani kuna presha ya kibiolojia na kuna presha inayotokana na uchawi. Unakuta presha ya kibiolojia ukienda hospitali kupimwa anakuambia kweli una presha wewe, ima ya kushuka au ya kupanda. Ila presha ya kishirikina wewe unakuwa unagonjeka nyumbani, yani wewe unaumwa. Lakini ukienda hospitali unakuambia mbona presha iko level, yani iko sawa kabisa, haina shida, yani kwa hii namba ya presha ulionayo basi haina shida kwako. Lakini sasa wewe ukirudi nyumbani ile pressure inakusumbua kweli kweli, yaani inaonyesha kwamba wewe una pressure lakini inakuletea shida. Sasa ili kujisaidia tatizo hilo, utatengeneza juisi itokanayo na majani ya mpapai dume, sio mpapai jike, mpapai dume. Mpapai dume utatengeneza, utachukua majani yake utayasaga kwenye blender kama unayo blender, kama hauna blender utayatwanga katika kinu, kisha utakamulia ndani yake na limao au ndimu tatu. Limao tunamaanisha zikiwa kubwa utaweka moja au mbili, lakini ndimu ni ndogo ndogo, zenyewe ndimu utabidi uweke tatu katika juisi hiyo. Kisha utatumia, huyo mgonjwa atatumia kwa kunywa glasi moja asubuhi na glasi moja jioni kwa muda wa siku 11. Inshallah presha inayotokana na uchawi itakwisha kabisa. Hayo ni maajabu ya mti wa mpapai. Ni mti ambao tunaishi nao vizuri, tunaishi nao katika jamii ambayo inatuzunguka, lakini ndio hivyo. Shida nyingine inayoweza kutatulika na mti huu, shida nyingine inayoweza kutatulika na mti huu ni una uwezo wa kumwadhibu jini au yule mchawi anayekufuatilia nyakati za usiku. Unakuta mtu akilala usiku anaota anajamiana, mfano jini mahaba, anakuja na kufuata, Anafanya mapenzi nawe. Kama ni wa kiume atakuja wa kike, kama ni wa kike atakuja wa kiume. Au ukiwa we mwanaume anaweza akaja wa kiume akakulawiti. Kulawiti ni kule kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Kwa anaweza akaja jini mahaba wa kiume akakufuata wewe mwanaume. Au anakuta kuna mchawi anakuja kukuchukua usiku, anakwenda kukutumikisha katika mazingira ya uchawini, kufanya shughuli mbalimbali za kichawi, kufanya kazi, kula nyama na kuwasumbua wengine. Kwa unakuta yeye usiku ukiingia anakuja kwako anakuchukua, alafu unakwenda kufanya shughuli za kichawi, baadaye anakurudisha. Sasa unaweza ukamwadhibu huyo mtu anayefanya jambo hilo, au kama ni jini anayekuja katika nyakati hizo za usiku kwa ajili ya kukusababishia shida. Unafanyaje sasa kupitia mti wa mpapai? Utachukua vile vitoto vya mpapai dume vile. Hapo bado tunaendelea kuzungumzia mpapai dume. Vile vitoto vile ambavyo vinatokaga vidogo vidogo vile, vikishatoka kwenye yale maua, kuna vipapai vidogo vidogo huwa vinatoka lakini havikui sana. Utachukua vile mapapai vidogo vidogo vya kutosha, kisha utavitwanga katika kinu. Utavitwanga katika kinu upate ule utomvu wake. Kisha ule utomvu utachanganya na mafuta yatokanayo na nazi ya mdondo. Nazi ya mdondo ni ile nazi iliyoanguka yenyewe kutoka kwenye mti. Sasa hapa tahadhari, usinunue mafuta ya nazi dukani. Labda uende kwenye maduka ya dawa za asili, kama wanayauza mafuta ya nazi ya mdondo, maana pale yakipelekwa pale yanauzwa kama dawa. Au utafute nazi iliyodondoka yenyewe mtini, uitengenezee mafuta. Unaikwangua, unaikuna ile nazi, unachemsha vile vimanani nani, huwaga vinavujisha mafuta. Kuna namna ya kuitengeneza. Wale watu wa pwani wanaoishi pwani wanajua jinsi ya kutengeneza mafuta ya nazi. Kama haujui, ikune nazi ile, chukua vile vinanani, weka kwenye sufuria, weka bandika kwenye jiko. Huwaga inavujisha yale mafuta. Au ulizia jinsi wanavyoweza kutengeneza mafuta kupitia nazi. Sasa utatengeneza mafuta yanayotokana na nazi ya mdondo. Yaani nazi iliyoanguka yenyewe. Kisha utatumia mafuta hayo. Yaani utachukua ule utomvu afu utachanganya na yale mafuta ya nazi ya mdondo. Sasa utatumia mafuta hayo kupaka mwili mzima wakati unapokuwa umekwenda kulala. Kwa hiyo ukipaka mafuta hayo, hii ni moto wa hatari. Kwa mfano akija jini siku hiyo kukutembelea katika zile shughuli alizokuwa amezoea kukufanyia, kama ni kufanya mapenzi na wewe, basi siku hiyo atajuta huyo jini. Atajuta kwa nini alikuja kukutembelea wewe. Lakini vile vile kama atakuja mshirikina kwa ajili ya kukutia madhara katika mambo yako ya nani, ya kukuchukua labda kwenda kukutumikisha uchawini ukafanya zile shughuli za kichawi na mambo mengine, basi naye pia atajuta, kwa sababu jambo atakalokutana nalo siku hiyo litakuwa ni la kihistoria katika maisha yake. Kipigo atakachokipata hataweza kukisahau na hataweza kurudi tena. Kwa hiyo hii ni namna ya kujisaidia wewe mwenyewe kupambana na wale majini au washirikina wanaokuja kukufanyia ubaya katika usingizi. Lakini pia faida nyingine ya mti wa mpapai ni pamoja na kupata mvuto wa kukubalika katika jamii. Kuna watu wengi wanatamani kupata mivuto, kupata dawa za mivuto, lakini kumbe mpapai unaweza kukusaidia. Lakini sasa hapa utachimba mizizi za mpapai. Sasa hapa ni mpapai wowote, uwe dume au jike. Utachimba mizizi za mpapai, kisha utaitwanga katika kinu, kisha utaianika vizuri upate unga wake. Sasa unga huo utautumia kwa kuchanganya katika maji ya kuoga. Unachukua unga kidogo, unatia katika maji yako ya kuoga, afu unatia manuizi yako kwamba nahitaji kuwa na mvuto wa kukubalika katika jamii, katika mapenzi au kazini na mambo kadha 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 kadha. Alafu utakuwa unakoga, utakoga asubuhi, utakoga na jioni. Hii utaifanya kwa muda wa siku 7 zenye kufuatana. Lakini unga mwingine utauchanganya katika mafuta yako ya kupaka, na vizuri yawe mafuta ya nazi. Sasa hapa mafuta ya nazi utaenda unaweza ukanunua hata dukani au ukanunua Ukatengeneza mafuta ya nazi ya mdondo. Lakini mafuta mara nyingi mafuta ya nazi ya mdondo huwa yanatumika katika kuadhibu majini na mashetani. Akipakua yale mafuta huwa yanasaidia sana kupambana na vitu vibaya. Lakini kwa mafuta tu ya mivuto unaweza kutumia mafuta mengine, kwa mfano mafuta ya nazi au mafuta ya tini au mafuta ya zeituni au mafuta ya mkunazi au mafuta ya mkubaliwa. Ukiyapata mafuta hayo niliyokutajia, unaweza ukachanganya dawa yako afu zeni ukawa unapaka. Hii itakusaidia sana kupata mvuto wa mwili katika jamii, katika mapenzi na katika sehemu mbalimbali. Inshallah usisahau, hii ni Tiba Facts Online TV na mimi ni Ustadhi Bashiri. Inshallah unaweza ukayapata madarasa haya au ukapata masomo haya katika vitabu vyangu mbalimbali ambavyo nimeshaviandaa kwa ajili yako. Lengo ni kukusaidia wewe uweze kujifundisha zaidi elimu hii, nikusogezee mpaka mikononi mwako. Maana najua kuna wengine kuisikia sauti hii basi anakuwa bado hajaelewa. Sasa kuna yule anataka kufuatilia darasa hili kwa undani, basi anaweza akajipatia kitabu changu ambacho ni cha maajabu ya mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi namba 2. Ndio somo hili lipo. Kipo namba 1 na kipo namba 2. Sasa hili somo inapatikana katika kitabu namba 2. Kitabu hichi bei yake ni shilingi 10,000 kwa bei za Kitanzania. Kwa ukiwa ndani ya Tanzania utalipia shilingi 10,000, kisha utatumiwa kitabu hichi kwa njia ya soft copy, yani dakika chache tu unatumiwa katika simu yako ukiwa mkoa wowote. Vile vile kwa wale walio nje ya nchi watalipia pesa ya Kitanzania shilingi 10,000. Kwa hiyo kama unatumia dola, unatumia Kenya shilingi, unatumia pesa yoyote ya nchi yako, utaniambia nahitaji kitabu, lakini mimi nitakupigia mahesabu ya bei Kitanzania. Kwa hiyo nitafanya exchange, nitakwambia kwa pesa ya nchi yako wewe unatakiwa ulipie kiasi kadhaa kwa ajili ya pesa ya Kitanzania. Kwa mfano 10,000 ya Kitanzania ni sawasawa kama na shilingi 650 ya Kenya. Kwa hiyo mtu aliye Kenya atalipia shilingi kama 650, tofauti na mtu wa Tanzania yeye atalipia shilingi 10,000. Vile vile nchi yoyote ile unayotokea wewe unaweza ukalipia kwa mfumo, lakini vile vile kwa wale walio nje nchi za ughaibuni, mfano Marekani, Dubai, wapi, nao pia wanaweza ukalipia kwa pesa za Kitanzania. Wanathaminisha pesa ya kule na ya huku, basi wanalipia. Na malipo ya kule, kama utakuwa unapata shida kulipia kwa njia ya M-Pesa, basi tunaweza tukafanya mawasiliano ukalipia kwa njia ya Western Union. Western Union, au nikakutumia namba ya akaunti ya benki ambayo inapokea pesa za kigeni kuanzia dola, pesa ya South Africa, na pesa aina mbalimbali, pesa za China. Kwa hiyo unaweza nikakutumia hiyo namba then ukatuma kwa njia hiyo, kisha nikakupatia kitabu hicho. Ukiwa nchi yoyote ile duniani, hichi kitabu kinakufikia kwa sababu kipo katika mfumo wa soft copy. Kwa hiyo kitabu hichi kinaweza kikarushwa kwa njia ya mtandao kama vile unavyorushwa wewe message za WhatsApp au email. Kwa hiyo ni rahisi sana. Kwa hiyo ndani ya kitabu hichi kuna mambo mengi sana. Kuna miti zaidi ya 15 nimezieleza. Kuna kinga mbalimbali za mwili, kinga za nyumba, kinga za maeneo ya biashara, kinga za mashamba, kinga za kuogopeka katika jamii, kinga za kuogopwa na washirikina ambazo wakikuloga au wakikufanyia ubaya, ule ubaya unarudi kwao. Kwa muna vitu vingi, lakini ndani ya kitabu hichi kuna mazoezi maalum ya kumsaidia mwanaume ili aweze kuweza kujibreak, yani kujizuia pale anapotaka kumaliza katika game ile michezo ya kikubwa, tunafahamiana. Basi anaweza kajizuia mpaka muda atakaoona mwenzake kamaliza, ndio yeye anafanyaje, anamaliza. Kwa hiyo ni mazoezi maalum ya kuongeza nguvu za kiume, lakini kuimarisha misuli ya nguvu za kiume zilizolegea. Kwa wale walioathirika na masturbation, haya ni mazoezi mazuri sana. Hata wewe ambaye hujaathirika ni mazoezi mazuri, kwa sababu haya yatakufanya ukae kwenye tendo muda mrefu zaidi ya saa moja. Unaweza ukaamua ukae, na unaweza ukarudia tendo zaidi ya mara tatu kwa vile utakavyoamua wewe. Kwa hiyo ndani ya kitabu hichi kuna mambo mengi mazuri, kuna miti mingi nimeeleza kwa urefu na kwa undani. Kwa hii ni sehemu ya kwanza ya maajabu na faida zinazopatikana kupitia mti wa mpapai, lakini itakuwepo sehemu ya pili. Kwa baada ya video hii itatoka video nyingine tena inayozungumzia faida za mti wa mpapai jike au dume. Hapa nimegusa sana mpapai dume, lakini sehemu ya pili tutakwenda sasa kugusa mpapai jike.
Na wenyewe tuangalie unawezaje kufanya kazi katika mazingira ya kumsaidia huyu mwanadamu. Kwa inshallah tukutane sehemu ya pili. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.